Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni bwana, jambo ni zito kweli kweli, ni kwamba OSTAZ JUMA na Musoma amekuja tena kwa mara nyingine kumzungumzia DIAMOND Platnumz na kumsifia HARMONIZE. Amemsifia HARMONIZE kwenye mambo kadhaa. Maana tunafahamu kabisa kwamba hawa wasanii wote wawili bwana wanafanya vitu ambavyo kama vinashabihiana kwa namna moja au nyingine. Nikisema hivyo namaanisha kwamba tuliona HARMONIZE alimDM Meek Mill and then DIAMOND naye pia amekuja amevujisha, afu akazivujisha. Yani kwamba HARMONIZE amemDM Meek Mill, msanii kutoka Maybach Music ya Rick Ross Marekani, alafu akavujisha zile conversation, mazungumzo yao, yani akayavujisha katika Insta story. The same thing applies pia kwa upande wa DIAMOND, naye pia kumbe amemDM Jason Derulo and then mazungumzo yao kule DM amekuja naye pia akayavujisha kupitia Insta story yake. Sasa OSTAZ JUMA na Musoma amefafanua kiundani zaidi kuhusiana na hii issue in a very funny possible way. Yani amezungumzia kwenye njia ya ucheshi zaidi. Ni kwamba OSTAZ JUMA bwana amesema kwamba DIAMOND yeye alichokivujisha kuhusiana na interview, kuhusiana na conversation au mazungumzo ambayo ameyafanya na Jason Derulo ni jambo la kawaida sana, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba kwa mujibu wa OSTAZ JUMA anasema kwamba Derulo ni jina la Kijaluo, kwa yule pale ni Mjaluo na Mjaluo anapenda kushobokewa au anaye pia anashobokea watu wanamshobokea. Hivyo basi alivyopata DM ya DIAMOND ikabidi amjibu na DIAMOND akaposti. Lakini kwa upande wa HARMONIZE, OSTAZ JUMA amemsifia HARMONIZE kwamba HARMONIZE anajiamini na wala hajali kivyovyote vile, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba DM ambazo amezivujisha HARMONIZE ziliibua mzozo, watu wakiwa wanadai kwamba HARMONIZE amejitia aibu, amejidhalilisha kuonekana kwamba amemDM msanii ambaye ni Meek Mill, alafu Meek Mill akamwambia kwamba wewe ni nani, mbona sikujui. Ni kitu ambacho HARMONIZE hakupaswa kuposti kwa mujibu wa watu huko mitandaoni, lakini HARMONIZE ameposti hivyo hivyo, kitu ambacho OSTAZ JUMA amekuja kukisifia kwamba ameonyesha ni mtu ambaye anayejiamini, anajikubali kivyovyote vile, hajali, yeye ameamua aposti either way. So hiyo ndo point ambayo ameitumia OSTAZ JUMA kumsifu HARMONIZE na kumkandia DIAMOND Platnumz. Nataka umsikilize hapa OSTAZ JUMA mwenyewe, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu kama mdau, kama bado hujafanya hivyo hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Na nataka hapa tuende moja kwa moja kwenye point, msikilize kwanza hapa OSTAZ JUMA, alafu tutaangalia the way ambavyo wadau walivyokuja kureact kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza OSTAZ JUMA na Musoma.
Jason Derulo alipomjibu Jason Derulo alipomjibu Jason Derulo alipomjibu Dynamo message yake, Dynamo kafurahi sana, kaendelea kufanya bonge la sherehe, kaendelea kufanya sherehe. Lakini jina hili la Jason Derulo ni majina ya Kijaluo, majina ya Wajaluo. Wajaluo tabia kujibujibu message huwa hawana ile kuvimba. Kwa hiyo mimi naona kama kawaida, maana Jason Derulo ni jina la Kijaluo na Wajaluo wana tabia ya kujibu message mtu akimtumia message, wana tabia ya kujibu message mtu akimtumia message, wana tabia ya kujibu message. Kwa hiyo mimi kwangu sijaona jambo la ajabu, kwa sababu najua wenye majina ya Kijaluo, wenye majina ya Kijaluo, Wajaluo, Jason Derulo ni jina la Kijaluo. Kwa hiyo mimi sijashtuka kuona amemjibu message Dynamo na akaendelea kufanya sherehe. Lakini narudi kwa mwanamuziki bora anayefanya hivi sasa vizuri, HARMONIZE, anayefanya vizuri sasa hivi East Africa na Africa baada ya Burna Boy. HARMONIZE, mwanamuziki bora. HARMONIZE alichati na Meek Mill. Meek Mill alivyomjibu HARMONIZE, laiti angelikuwa ni Dynamo asingeiposti wala asingeonyesha. Maana Dynamo maisha yake ni ya show off, anapenda kuonekana mambo mazuri mazuri. Lakini sasa mwanamuziki ambaye ndio yuko kamili na anajiamini kwa lolote na chochote kinachotokea ni HARMONIZE. Meek Mill alivyomjibu akaonyesha amenijibu hivi. Huyo ndio mwanamuziki ambaye anaishi maisha ya uhalisia, hataki maisha ya show off.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza OSTAZ JUMA na Musoma, na hapa akaambatanisha hiyo posti na akaambatanisha hapa na caption, ambapo caption inasomeka kwamba Jason Derulo kumjibu Dynamo message si jambo la kushangaza, sababu ukiangalia asili yake ya jina hilo sio mtu wa kuvimba kama wasanii wengine.
Hata Mr Pimbi pia akimtumia message atajibiwa tena haraka sana. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza hata kidogo. Mr Pimbi amekuja amecomment hapa, ameweka emoji za moto. Lakini ukiachana na Mr Pimbi, mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Nasibu 2441 amesema kwamba bwana, ninachomkubali Diamond Simba huaga anafanya action tu. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Icon Baby 5 amekuja naye pia amecomment hapa akaandika kwamba mapambano ya Mondi sio ya mdomo, yeye ni vitendo. Ona sasa mmeacha kumpigia debe mume wenu Konde, mmeanza kumuongelea Mondi tena. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Chacha Mitindo anasema kwamba bwana, unadhalilika, unamdhalilisha mama yako mzazi. Watu wanakutokania mpaka mama yako huku, we mzee ungetulia. Umalizie uzee wako vizuri nyumbani, ufuge zako kuku, uwe na unapoteza muda kwa kuvitupia mchele na mahindi. Kwa mtu akasema bwana, heri ukose hela kuliko kukosa akili. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anaitwa Kibibi Safi ameandika kwamba Kiss Brown kawapa dozi mnaharisha mwezi mzima. Kwa mtu hapa anaitwa Icon Baby amerudi tena ameandika the same thing. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mtatapika damu mwisho wa siku. Huyu anaitwa Amina Dinya 5 amekuja kucomment hivyo. Okay, ukiachana huyo, mtu mwingine amekuja ameandika bwana, mke wa tatu wa Konde Boy, jaribu kumheshimu baba mkwe wako Diamond, bila yeye usingemfahamu kamwe. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wewe, kuna mtu amekuja ameandika kwamba wewe mwenyewe ulikuwa meneja, leo hii unakuwa msemaji kweli? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, huyu anaitwa Baki Komoe ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu mzee amekuwa kama kichaa siku hizi, anaitwa Nyamonde _77. Frank Down in Town amesema kwamba bwana, sasa wewe ustuke kama nani? Umeona bwana. So comment ni nyingi sana. Comment ni nyingi sana. Kuna watu hapa wamekuja wameshusha matusi straight up bila kukwepesha. Kwa mtu hapa sasa bwana mweusi kama okay, haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa OSTAZ JUMA ameamua kuinormalize situation ya Diamond kujibiwa DM yake na Jason Derulo kwa point ambazo yeye amezizungumza na wadau wamekuja wameweka maoni yao hapa. Lakini pia vile vile amemsifu Harmonize kwa sababu Harmonize yeye hakujibiwa vizuri sana in a very positive way kama vile ambavyo watu walikuwa na expect, lakini still akaposti kuwaonyesha mashabiki zake kilichotokea DM baada ya kumtumia ujumbe Meek Mill. Tofauti na Diamond, yeye ameonyesha habari nzuri za kujibiwa vizuri na kupata nafasi ya kufanya collab na Jason Derulo, jambo ambalo yeye OSTAZ JUMA amesema kwamba bwana Diamond yeye angejibiwa kama alivyojibiwa Harmonize asingepost, which is inaweza ikawa ni kweli. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.